Jaa moyo wa kushukuru. Leo moyo wa shukrani umepungua. Kila kitu unasema kadogo. Unakuja kuta hata shuhuda zenyewe zinajaa kwa sababu kuonyesha kama tumejikinai. Nimepata kakiwanja pale. Kuna kajumba jumba na hangaika hangaika. Kuna kagaligali hivi. Jaa moyo wa kushukuru. Hata ulivyo hivyo usoni, jaa moyo wa kushukuru. Kuna wenzako wana hela lakini hawana sura kama ya kwako. Wanapakaa mpaka zile zinaitwa makeup mpaka zimegoma. Kuna wakati tumekwenda kwenye harusi fulani ya ndugu yangu fulani, sasa ni usiku, nikakuta kuna mtu anakuja alivaa gauni jeupe hivi, ameshughulika kila kote, lakini eneo la hapa mpaka humu wote puti zimeshindwa. Zile za kusiriba puti puti zile hakuna. Bado puti nazo zinaonyesha mchoro. Naye mpaka kakifua hapa. Lakini mpendwa, yeye tena ni mdogo kuliko wewe. Umejipakaa tu wakati mwingine ukashindwa, ukaamua tu mafuta ya alizeti ukaweka karafuu, umejipakaa hivi, umetokezea. Ha! Sasa watu wanashangaa, ase mafuta yako, ase sijawahi kusikia harufu hii. Hii harufu ya ajabu sana hii. Harufu gani hii? Unamwambia haya ya Bwana haya. Kumbe ni mafuta ya alizeti jumlisha karafuu, jumlisha na vile vidonge fulani vya mende vile. Zilikuwa zinaitwa dawa za mende zile. Umeweka mle. Hivi ukipaka wewe, nataka nikwambie manispaa nzima hakuna aliyepakaa mafuta yenye mtoko kama yale. Lakini wenzako wamepaka perfume za 250,000. Zile ambazo wanasema utafua mifua mitano bado haijaondoka. Mpende Mungu, jikubali vile ulivyo.